Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Karibu ndani ya Genesis Story. Leo bwana, hasili na hadithi yetu itahusiana na mitandao ya kijamii na biashara, namna watu wanavyofanya mitandao ya kijamii kuwa fursa. Sisi tunaita fursa za kidigitali. Leo nitakuwa na Siray ambaye yeye ni mfanyabiashara anatokea Siray Best Fashion. Hawa ni wataalamu wazuri kabisa wa mitindo na nguo bora kabisa. Lakini nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Meza yangu hapa kama unavyoiona imetaradidi fenicha bora na mapambo bora kabisa ya ndani kutoka Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Hapa nipo na kikombe hichi, wazungu wanaiita hizi zinaitwa hourglass. Lakini vile vile pembeni yangu nipo na kibubu kwa wale watu wa nyumbani, wale ambao mnaweka weka hakiba zenu ili mkutane na Siray Best Fashion. Bwana wewe ukiwa nacho hiki, mimi nakwambia kama una hamu ya kupata jumpsuit bora na safi kutoka kwa Siray, basi utaweza kusave humu na kupata kile ambacho unastahili. Mimi bwana ninakichukua hiki, ninataka nimiliki Range Rover Discovery na uhakika kabisa kitanisaidia. Lakini hapa nipo na visinia hivi bwana, unaweza ukatumia kuweka matunda na vitu vingine pale nyumbani, alafu ukaenda kumpelekea baba, mama au familia kwa ujumla, mkaenjoy na sahani bora kabisa kutoka Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, hii ni Fahamu Zaidi Channel. Kabla hatujaungana na Siray, nikukumbushe bonyeza alama ya subscribe, bila kusahau komenti kubwa ukiuliza maswali mengi sana kwa Siray Best Fashion. Asante sana, tunaungana naye punde. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, jicho linalokutazama sasa hivi ni la kwangu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu upande wangu wa kulia, jina lake anaitwa Siray. Huyu jamaa anatokea Best Fashion. Hii ni home of best fashion au ni best fashion, bwana Siray?
Hii ni home of best fashion.
Kwa nini ni home of best fashion na sio room of best fashion?
Hii ni home of best fashion kwa sababu kuna tofauti ya home na room. Home inakuwa imebeba collection nyingi sana tofauti na room. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba ni home of best fashion kwa sababu unakuwa imebeba collection ya mavazi aina tofauti tofauti na sio room. Kwa sababu tukishasema room of fashion, maana tutakuwa tunazungumzia mavazi ya ndani peke yake kama za kulalia, za mashuka. Kwa hiyo ukishasema home inakuwa imejumuisha mavazi ya aina zote, jinsia zote na rika zote.
Bwana, kama mtazamaji umepigwa mwingi, mimi nimekaa pembeni kwa hizo siasa alizoniambia Siray, mzee wa home of best fashion, kati ya room na home mimi sijui, ila wewe na Siray mtakuwa mnakubaliana na hilo. Bwana Siray, mtazamaji anakutazama pale, anatamani ujitambulishe zaidi, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini hasa?
Kwa majina yangu mimi naitwa David Siray, ni mjasiriamali, najihusisha na biashara ya mavazi. Mavazi ambayo ni nguo za jinsia zote, nikimaanisha wanaume na wanawake, lakini pia ni hizi nguo special ambazo huwa tunaagiza China, Uturuki na Nairobi. Lakini pia baadhi zingine kama hizi za Kiislamu tunaagizia Dubai. Na mimi ukizungumzia kuhusu historia yangu au safari yangu ya ujasiriamali.
Kabla hatujafika kwenye safari na historia yako ya ujasiriamali, kwa nini ni China, Turuki na nani na taifa gani ambalo mnaagiza?
Yeah, sisi tunaagiza China, Uturuki, Dubai na Nairobi.
Sawa, kuna kaswali ka uchokozi hapo kwenye China, Uturuki na Dubai. Mtazamaji na mimi tutakuwa tunakubaliana kwamba Tanzania kuna viwanda ambavyo vinatengeneza nguo, tena nguo bora. Sawa. Kwa nini ni China, Turuki na Dubai na sio ndani ya Tanzania?
Ndiyo, kwa sababu kwa nini hatujalenga kwa Tanzania? Tanzania sisi Tanzania tunashona nguo za aina mbalimbali, lakini sisi kumbuka tunatengeneza nguo ambazo ni asili ya Afrika au ni asili ya Kitanzania kama kushonesha vitenge, batiki. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuna dada zetu au nguo za sherehe za kutokea, muda mwingine wanapenda hizi nguo za nje ambao kama nguo za kushepu, lakini pia nguo za hizi za party. Kwa hiyo tukaamua sasa, kwa sababu pia ni hitaji la watu, hatuwezi tukawa tunavaa tu nguo za African fashion kama hizi za asili ya Kitanzania kama vitenge na batiki na vitu vingine. Acha pia tuguse na sehemu zingine ambavyo tunayo kuna hitaji mkubwa wateja, kwa sababu sisi tunatoa huduma. Kwa kama tunatoa huduma hatuangalii tunaingiza nini, bali tunaangalia kwamba je, tunatatua matatizo ya watu au je, tunakidhi yale mahitaji au matamanio ya watu wa Tanzania. Basi ndo tukaona kuna fursa pia ya kuangalia nje ya Tanzania kwamba je, tutawezaje kukidhi haya mahitaji ya Watanzania ambao wanakuwa wanahitaji bidhaa tofauti na za nyumbani, kwa sababu hatumaanishi kwamba tumeacha bidhaa zetu za nyumbani, hapana. Tunavaa bidhaa za nyumbani, lakini pia muda mwingine tunahitaji kubadilisha ile ladha. Muda mwingine unataka kutoka, lakini sherehe yako unataka kufanya party, unataka labda uvae nguo tofauti labda na za batiki au vitenge au labda hizi ambazo sisi tunashona nyumbani.
Sawa, Siray Home of Best Fashion. Wewe binafsi ni nguo gani ambazo unazikubali kati ya za nyumbani na nje?
Mimi nguo nazozikubali zote nazikubali, na huwa nazikubali kwa nyakati tofauti tofauti. Ukiniambia kwa nguo za ofisini, naweza nikazikubali za nyumbani, kwa sababu nyumbani pia tunashona nguo za suti, nashona shati kama la kwako, ambao ni nguo nzuri, unavaa ofisini na popote. Lakini kuna muda nataka nitoke, niende kwenye party, na sherehe, na kuna hizi sherehe mbalimbali. Na kiangalia kwamba siwezi nikaa sherehe ambayo labda inahitaji niende party, labda birthday party, siwezi nikavaa suti, unaona? Natoka labda nivae nguo pamba fulani ambazo labda za kutokea usiku, simple, unaona? Kwa hiyo muda mwingine nitahitaji kuvaa hizi za nje. Kwa hiyo mimi naona kote ni sawa kwangu.
Sawa. Una mke, mchumba au uko katika mahusiano?
Sina mke na kwa sasa sipo katika mahusiano kwa sababu bado najitafuta. Mahusiano yangu yaliyopo sasa hivi kwanza napambana kwanza kuweka mahusiano ya kibiashara nilionayo kwa sasa hivi niweke sawa, alafu ndio niende kwenye mahusiano mengine.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, popote pale ulipo, leo tunamfahamu zaidi Siray. Huyu ndo CEO kutoka kampuni ya nguo ambayo inaitwa Siray Home of Best Fashion. Sasa nipo na Siray hapa, nimemuuliza swali la kichokozi kama yeye ana mke au mchumba. Yeye ni mwanamitindo, anauza nguo. Atuambie mke wake, mchumba wake au mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, yeye huwa anamdesign vipi na anapataga alama ngapi kati ya 100. Siray amegoma hilo, tutajuana naye huko inbox. Turudi hapo kwako Siray. Unaagiza mizigo Dubai, China na huko. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Ushawahi kutapeliwa?
Kwa kweli sijawahi kutapeliwa kwa sababu moja, kuna swala la utapeli, lakini mimi kabla ya kufanya hii biashara tayari kwa tumeshatafuta masupplier wa uhakika ambao wako huku nyumbani. Kwa hiyo pale nilipofanya utafiti nikaona sasa hivi nisiweze kutapeliwa sababu mimi sina uwezo wa kwenda China, kwenda Dubai, kwenda hizi nchi za nje. Kwa hiyo mimi natumia masupplier walioko hapa nyumbani Dar es Salaam kuagiza nguo ambazo nahitaji, unaona? Kwa hiyo mimi inakuwa ni vigumu sana kutapeliwa kwa sababu ni supplier ambao naonana nao uso kwa uso, kumaanisha face to face, na tunafika ofisini tunachukua nguo. Kwa hiyo kupata changamoto za kutapeliwa na wafanyabiashara wa nje, kwa kweli sijabahatika kukutana na changamoto kama hizo.
Kwa nini wafanyabiashara wengi sana wa nguo usema wanauza nguo za vijana wa kike na wa kiume? Wazee mnawawekaga wapi?
Kwa kweli kwenye biashara huwa tunaangalia uhitaji wa wateja au tunaangalia soko. Unaona? Sisi tunaangalia soko, hatuangalii ninachokipenda mimi au ninachopendelea mimi, bali naangalia wateja wanapenda nini. Kwa hiyo mimi nikiingia sokoni naangalia uhitaji. Unaona? Kwa sababu tunasema hivyo. Wazee sio kwamba wazee hawavai, wazee wanavaa, lakini wazee mzee anapenda kushonesha labda suti au kaunda suti. Kwa hiyo anaweza kakaa miezi 4 5 mpaka aje kubadilisha suti yake nyingine. Kwa sababu akishanunua suti zake anaridhika. Lakini ukiangalia sasa jamii ya rika la vijana ambao ndio nguo nyingi tunauza za vijana. Kijana muda wowote akikutana na nguo nzuri, hata kama ametoka kununua jana, hawezi kuiacha endapo ana pesa. Kwa sababu ni mtu wa mitindo, anapenda kubadilisha kila uchao mavazi. Lakini mtu kama mzazi wangu anaweza akapiga siku 3 na asione shida. Yaani kijana kama mimi, wewe leo ukivaa ile shati lako, kesho huwezi ukarudia hili hapa. Na leo jioni ukitoka hapa, kuna muda utakutana na nguo nzuri safi, lazima utaichukua. Na mimi hata ofisini kwetu ukipita, wewe huwezi leo ukaacha nguo, lazima utaichukua tu.
Sawa, Siray Home of Best Fashion. Ni biashara gani hasa katika biashara yako, ni wateja gani hasa ambao mara nyingi huwa unafanya nao biashara katika hizi jinsia mbili ulizosema? Maana wazee umewapinga.
Nashukuru, ni swali zuri. Mimi wateja wangu niliowalenga zaidi ni wanawake na wanaume kwa asilimia kidogo. Yaani kwamba katika asilimia 100, Asilimia 60 ni wanawake, asilimia 40 ni kwa wanaume. Kwa sababu gani tumesema kwamba biashara yangu mimi ndio imenipeleka nikajikuta kwa wanawake wamechukua asilimia nyingi zaidi? Kwa sababu wanawake wameonekana kwamba ni wahitaji wakubwa sana wa mavazi kuliko wanaume. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi wanaume tukichukua leo nikivaa suruali na shati kama hili, kesho naweza nikarudia ile suruali nikavaa na t-shirt yangu safi. Lakini mwanamke leo anavaa gauni full mwanzo mpaka chini, yeye kesho hawezi kugawa. Kwa hiyo kesho akitaka kuvaa nguo nyingine inabidi achukue nguo nyingine full ataivaa. Umeona tofauti ya mwanaume na mwanamke? Kwa hiyo
Na huwa kunakuwa na tafiti mnafanya mkiwa mnaenda kufanya biashara. Maanake mwanzo umesema wazee hamfanyi nao biashara kwa sababu wanashona kaunda suti. Na sasa hivi unaelezea hii hapa kwa mtoto wa kike na wa kiume kwamba wasichana kwa sana huwa mnapishana nao pale dukani tofauti na wavulana. Huwa kuna tafiti zozote ambazo mnafanya au inakuwaje?
yes, kuna utafiti tunafanya, lakini baadaye ukishaingia sokoni unakuja kurealize, kutambua kwamba au automatic tu biashara inakuonyesha kwamba uhitaji mkubwa uko upande fulani. Kwa hiyo hata katika mimi kufanya utafiti wangu niliangalia rika zote, lakini pia nikaangalia jinsia zote na nikabalance 50 kwa 50. Lakini baadaye soko la uhitaji likaja likalipeleka lenyewe moja kwa moja kwamba wanawake inaonekana ni asilimia kubwa ya wanawake wana uhitaji mkubwa wa mavazi tofauti na wanaume. Kwa sababu unaona kila siku wanaokuja kununua au wanaoagiza online ni wanawake wengi zaidi. Na kwa sababu gani hiyo tunaweza tukaprove? Kuna mwanafalsafa mmoja aliyewahi kusema kwamba katika biashara ya mtandaoni yoyote ya kuagiza kitu online za nje ya nchi au ndani ya nchi, asilimia 75 ya watu wanao order vitu online, ikiweza hata kuagiza hata pia kusafiri tu kama Bolt na Uber, ni wanawake. Ushahidi upo, ukitafuta ukichukua wanawake 10 na wanaume 10, ukiangalia ukichukua smartphone zao, ukiangalia Bolt na Uber kwenye application, katika wanawake 10, 7 wana hiyo application ya Bolt. Lakini katika wanaume 10 unaweza kukuta ni wawili peke yake ndio wenye application ya Bolt. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika tafiti yetu tuliyoifanya kwamba wanawake ni wako katika level kubwa au katika asilimia kubwa zaidi ya watu kununua online vitu.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel popote pale ulipo, hii ni Fahamu Zaidi Channel ambayo inapasua mawimbi kutoka Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kukufikia wewe popote pale ulipo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Leo tuko na mada isemayo vijana na fursa za kidijitali. Tuko na Siray, yeye ni mfanyabiashara za mtandao, anatokea Siray Home of Best Fashion. Siray, huwa ni nguo gani ambazo zinapatikana Siray Home of Best Fashion?
Kwa muda wowote ni nguo za kike zinapatikana muda wowote, yani kimaanisha kwamba 24 hours nguo zote za kike, tena zile original zinapatikana muda wowote.
Za kike kwa maana ipi? Yani nguo zipi na zipi?
Yani kimaanisha kwamba ni gauni zile official, lakini pia na zile za party. Nikisema za official ni zile nguo ambazo mtu anaweza kavalia ofisini, kanisani na sehemu zingine. Nikimaanisha kwamba zile nguo za party kuna zile sketi, kuna zile gauni fupi, unaona, kuna zile za kushepu na magauni mengine zile ambazo zinafaa kwenye party za usiku, party za ndoa, party za birthday na vitu kama hivyo.
Okay, huwa mnauza vigodoro
Vigodoro hatuuzi. Kwa sababu gani? Hatujaona uhitaji wa vigodoro, yani soko la vigodoro. Lakini endapo ikitokea soko tunauza, kwa sababu sisi tupo kutimiza matakwa ya wateja wetu.
na vipi uhitaji wake sokoni?
Nishawahi kutana nao, lakini sisi huwa tunaangalia, kuna asilimia tunaangalia uhitaji wa kitu ndio tunaleta sokoni. Kwa hiyo uhitaji ulionekana kwa kiasi kidogo sana, lakini tukaona kwamba katika strategy zetu ya kwamba kuna asilimia ambayo sisi tunahitaji katika kuleta bidhaa kama hizo sokoni. Kwa hiyo tulipoona kwamba asilimia za uhitaji ni mdogo, tukaona ngoja kwanza tusitishe, hatuwezi tukaleta sokoni. Endapo basi uhitaji utakuwa mkubwa kufikia ile asilimia ambayo sisi tunahitaji, basi tutaweza kuleta sokoni.
Katika hilo swala mshawahi kufanya tafiti na mkajua kwa nini hasa mabinti wamekuwa wakihitaji sana hiyo bidhaa?
Yeah, tushai kufanya utafiti kwa sababu ni jukumu letu, kwa sababu ndio wateja wetu. Tulifanya utafiti lakini tukaja kuona kwamba kinachochangia sana ni utandawazi, mitandao ya kijamii. Siku hizi mtu unajua kuna siku hizi watu wanasema kwamba kuna kuongeza shape. Watu wanaenda Uturuki wanaongeza shape. Lakini sasa kuna dada yangu mmoja yupo, yeye hana uwezo wa kwenda kuongeza hilo shape. Kwa sasa anaona kimbilio lake la haraka haraka, yeye anaona ni kununua kigodoro. Kuna mwingine labda anaweza kwenda Kuongeza shape, lakini kwa sababu anaoga ile ya kiafya, anaona basi mimi kigodoro ni njia sahihi ya kufanyaje, ya ku solve tatizo langu, labda niwe na shape. Lakini pia kutokana na maoni ya wateja wangu wanasema kwamba vigodoro sio mbaya kwao, kwa sababu wanasema kwa tetesi zao kwamba kuna nguo au kuna kama hizi za kushape bila kuvalia kigodoro hakikai, havikai, haviwezi vikakaa sawa. Kwa hiyo wao wanaona kwamba kigodoro kwao sio mbaya, na sio kwamba lengo lao ni kupata ile shape, hapana, la namba 8 labda. Bali wanasema kwamba kuna baadhi ya nguo wakija wakijaribisha, wanasema ili nguo fulani gauni labda lingenikaa fresh hivi, labda nionekane labda kama Hamisa Mobetto nikivalia na kigodoro.
Kwa hiyo ushawahi kuuza vigodoro?
Sijai kuuza, ila ndio kama hivyo wanavyonishauri kwamba nikivaa hivi na ile gauni naona linafanya linanipendeza. Lakini sasa wachache wanaokuja wanaulizia hivyo, ndio maana nikasema kwamba bado sijaona kwamba kuna uhitaji wa kuleta vitu kama hivyo sokoni, kwa sababu bado demand, uhitaji haujafikia ile asilimia ambazo sisi tunahitaji. Uhitaji, kuna asilimia uhitaji wa bidhaa tunahitaji kupata kwa wateja ndipo tuingize sokoni.
Sawa, ni bidhaa gani kwa sasa hivi ambazo zina trend sokoni huko mtandaoni?
Nguo zinazo trend au kwa sasa hivi mitandaoni ni nguo zinazotoka Uturuki, China. Kwa sababu sasa hivi soko la Uturuki sasa hivi limeachia kwa Tanzania na Uturuki. Sasa hivi kuna meli zinaenda kama Silent Ocean hizi, wanaenda wanachukua bidhaa Uturuki, watu wa masupplier wanaenda wanaagiza, kwa hiyo zinaingia huku. Kwa hiyo hilo soko la nguo za Uturuki limepata soko sana, kwa sababu pia ni nguo ambazo ni grade 1. Ukisikia grade 1 ni grade 1 kweli pure. Unavaa unaamua kumzawadia mwenzako, kwa sababu ni sio ile nguo unavaa leo imekuchoka umechoka. Ni nguo kweli unavaa, ukisikia grade 1 ni nguo unaivaa unaichoka, unaamua sasa ngoja nimzawadie na mwenzangu hapa.
Sawa. Wakati tunakaribia tamati ya haya mahojiano mafupi hapa ndani ya Fahamu Zaidi Channel, pengine kuna changamoto ambazo ushawahi kukutana nazo au bado unakutana nazo, ni zipi?
Changamoto sio nyingi sana. Changamoto ilikuwa ni mwanzo katika sababu unapoanza kitu huwa kuna changamoto wakati wa kujenga msingi kupanda. Changamoto ilikuwa kubwa ni especially katika masuala ya online, sababu tunakutana na wateja kutoka mikoa mbali kama Kigoma, Arusha, Moshi, Mwanza. Sasa unakuta asilimia kubwa nguo za wanawake huwa tofauti na nguo za wanaume, kwamba nguo ya mwanaume kumwambia mtu ni 32, aidha ni jinzi, nguo ya kitambaa, yote ni 32. Lakini kwa nguo za kike kuna nguo inaanzia na namba 40 au X, X large, huwa zimetofautiana kwa sababu nguo ya solo au ya kuachia inakuwa na cutting kubwa, X large ya nguo ya kuachia na kushape inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo pale inakuwa mteja inakuwa ni vigumu sana ya kutambua kwamba anavaa size gani. Kwa hiyo ile ni changamoto kwa mteja, lakini baada ya kugundua kwamba kuna changamoto kama hilo, tukaja na jibu, tukakaa tukastudy namna mavazi ya kushape na za kuachia na za kubana kama zinavyokaa na namna gani utapata sasa kumhudumia mteja ambaye yuko mbali na ukapata kile kitu ambacho inakutosha. Kwa hiyo kwa kutumia ile kujifunza na experience ya uzoefu wa wateja wetu, tuliweza kutambua kwamba mteja akitutumia picha akiwa nyumbani, akapiga picha nzuri ya kawaida hajaedit, akitutumia sisi, tukiangalia ile picha, kwa sababu uzoefu wa wateja wetu wa kila siku wanakuja anavaa nguo, tunaona kabisa kwamba tunaangalia na wateja wanaokuja kwamba tunatambua moja kwa moja, tunatambua kwamba huyu mteja huyu anapaswa kuvaa nguo aina fulani. Kwa hiyo huwa tunatoa ushauri kwa wateja wetu kwamba akihitaji nguo fulani, huwa tunamshauri kwamba kwa mwili wako huu hapa unapaswa kuvaa nguo aina fulani ya hii hapa, na ndio itakayo kutosha. Unaona? Kwa hiyo sisi kuhusu swala changamoto kama hiyo iliyokuwa inatokea mwanzo, tuliweza kusolve hilo tatizo. Kwa hiyo sasa hivi sio changamoto tena, imekuwa ni fursa. Lakini pia changamoto ya pili ni ile utapeli wa mitandao. Biashara nyingi za mitandaoni zilipoanza kuingia zilikuwa na utapeli mwingi sana. Watu wengi wanatapeliwa. Kwa hiyo ni vigumu mtu aliyeko mbali mikoani kukuamini kwamba ni kweli akiweza kuagiza kitu anaweza kupata kwa muda. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto, lakini sisi tuliamua kwamba ni kwa namna gani sasa sisi tunaweza kutatua hilo tatizo la utapeli mitandaoni. Ndio maana tukaja na mfumo kwamba mteja tunamtumia taarifa za biashara yetu, lakini pia akitaka kufanya malipo tunaambia kwamba sisi hatufanyi malipo kwa njia ya mitandao ya simu ambayo imekuwa njia kubwa sana ya utapeli, bali sisi tunatumia njia ya benki. Kwa sababu benki ukituma pesa ni njia salama kwa asilimia 100, kwamba unapotuma pesa kwa njia ya benki, taarifa ya mteja uliyemtumia pesa inapatikana benki. Ukienda tawi lolote, taarifa zile zinapatikana za yule mteja. Kwa hiyo inakuwa ile inamrahisishia mteja kukuamini zaidi kwamba pesa zangu ninazotuma leo hii, hata leo kama mtu akipotea, naweza kwenda kufuatilia pesa zangu kwa sababu na yule mtu akablokiwa, unaona?
na pesa zangu nikaweza kurudishiwa. Tofauti na mitandao ya simu kwamba leo umetuma, umeambiwa tuma kwa namba hii hapa, umeshatuma mtu akazima ile line akavunja. Lakini kadi ya benki ina taarifa zako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ili ikawa ni njia salama sisi kufanya mteja wetu kutuamini kwamba akituma pesa kuja kwa Siray Best Fashion ni halali, lakini pia ni njia salama na uhakika na kuweza kupata nguo zake. Lakini pia mteja wetu akiweza kuoda nguo siku hiyo hiyo na kufanya malipo, tunamtumia siku hiyo hiyo mikoani.
Sawa. Kuna swala lingine lolote ambalo linajitokeza kwenye changamoto? Maanake wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara na wanawake sana.
Ndio.
Hakujawahi tokea changamoto za wanawake kutaka upendeleo hasa wasichana na mabinti?
Changamoto kama hizo zipo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulijiandaa, kwa sababu tunajua changamoto kama hizo zipo, lakini tulijiandaa pia kukabiliana nazo. Kwa hiyo changamoto hizo kama hizo zikija, huwa tunasuluhisha tu vizuri, tunamalizana na wateja wetu bila kutofautiana. Kwa hiyo mteja akija akionyesha interest fulani labda upendeleo, tutamsikiliza, lakini tutamhudumia kadiri ya, yaani tutamhudumia kadiri ya uwezo wetu, lakini pia tunamhudumia kadri ya kile kitu alichokitoa yeye.
Hakujawahi tokea mteja yoyote ambaye akawa na hamu labda au hamasa na shauku ya kuingia kwenye mahusiano?
Kwa kweli vitu kama hivi havitokei. Kwa sababu gani? Tukishaona dalili kama hiyo, huwa tunajua namna ya kudiverge.
Mnadaiveji vipi?
Kwa sababu kitu cha kwanza ukionyesha mteja kama hivyo, unaonyesha kwamba mteja wetu ni rafiki. Yaani kwanza mteja wetu ni rafiki yetu, unaona? Kwa hiyo kwa kawaida sisi sheria au principle yetu kwamba mteja huwezi kuwa na mahusiano kwanza na mteja yote. Hata kama mimi ambao sijaoa, siwezi kuwa na mahusiano na mteja wangu. Endapo
Wateja wanakuangalia.
ndio kwamba kama mimi mteja siwezi kuwa na mahusiano, siwezi nikamfuata mteja kibiashara kati amekuja kibiashara kwamba
Kuna ile tunazungumzia changamoto Bwana Siray.
yeah,
Kuna ile mteja mwenyewe kwa sababu anataka upendeleo kwenye kitu fulani, anakuwa na vile viashiria fulani fulani, ndio unavyovizungumza.
anakuwa yeah, kwamba anahitaji labda, tukirahisisha tu kwamba huwa anahitaji labda offer fulani, labda apate labda mavazi, labda kwa sababu labda mimi ni mtoto wa kiume, labda atasema labda nikiwa na mahusiano naye nitakuwa namuofa mavazi, leo gauni fulani imetoka nguo nzuri nitampatia. Sometimes vitu kama wale ni binadamu, sio vitu kama hivyo vinatokea, lakini wale ni binadamu.
Wale ni binadamu, uongo. Sawa, tuliweke pembeni, tuishie hapo kwenye wale ni binadamu.
Yeah. Yeah.
Sawa. Siray Home of Best Fashion mpaka sasa hivi ina wafanyakazi wangapi labda?
Siray Best Fashion kwa sababu sasa hivi tunafanya kwa asilimia kubwa online. Sisi tunafanya kazi kama watatu, ambao mfanyakazi wa kwanza ni mimi mwenyewe, mkurugenzi mwanzilishi, mimi nafanya, lakini pia mwingine ni mtu wa marketing ambao muda mwingi kama mimi nikiwa niko busy, kwa sababu unavyojua mimi sasa hivi ni mwanachuo ambao ni mhitimu mtarajiwa, muda sio mrefu. Kwa hiyo mimi nikiwa busy na masomo yangu, huwa kuna yule mtu wa marketing wa masoko anakuwa anafanya kazi ya kusikiliza wateja na kuwahudumia, lakini pia kuweza kurusha matangazo hizo posti za bidhaa zetu. Lakini mtu wa tatu sisi ni supplier. Sisi huwa tunafanya delivery Dar es Salaam, unaona, lakini pia na mikoani. Kwa hiyo ikitokea hivyo, sisi tuna mtu ambaye tunampa delivery, anapelekea wateja. Lakini pia hata sisi tunafanya. Sasa kuna mteja anatamani kwamba bana, mimi nataka uniletee mwenyewe nguo yangu. Anafurahi, ana feel proud. Kwa hiyo kama mimi nachukua jukumu kama hilo, nampelekea mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafanya delivery, mtu wa marketing wa masoko anafanya delivery, lakini pia tuna mtu ambaye anahusika na masuala ya delivery ambaye muda wote anapatikana mteja akihitaji.
Sawa, sawa. Ndio. Katika hayo masuala yako yote umesema wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Unasoma chuo gani?
Mimi nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani Campus.
Kozi gani?
Kozi ni kozi nzuri tu ambayo sio lazima mtu aijue.
Kozi nzuri.
Ni kozi ambayo ni kozi nzuri, ni kozi ambayo naweza kusema kwamba ni kozi ambayo ni utumishi kwa ambao kwamba inawatumikia wananchi.
Kimombo inaitwaje?
Kimombo acha tufiche kama
Kuna bachelor degree, kuna bachelor degree of arts, bachelor degree in science, bachelor degree in what?
mimi nasoma degree ya mimi kwa kifupi mimi nasoma bachelor degree, yes, nachukua degree ambayo ni bachelor degree yangu, mimi nitakuja kuwa mtumishi wa umma kwa kifupi.
Bachelor degree in
Utumishi wa umma.
Siray amegoma kata kata kutuambia anasoma nini. Basi sisi tunaliweka kapuni hilo pia, lakini tutafanya tafiti zetu, tutajua bwana Siray unajihusisha na nini. Sawa. Aya, ndio, wewe ni mwanafunzi lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni kubwa ya mtandao ambayo inafanya biashara za nguo. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye muda, kutenga muda wako Muda wa kiofisi na muda wa darasani.
Right. Mwanzoni wakati naanza nilikuwa nakutana na changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya kuweka ratiba yangu ya masomo na ratiba yangu ya kuhudumia wateja. Lakini baadaye ilivyokaa nikasettle, niweza kutengeneza ratiba yangu, sababu unavyojua chuo hatukai masaa 12 darasani kama tulivyokuwa sekondari kwamba unaingia saa 2 unatoka saa 10. Huwa sisi tunaingia darasani kulingana na ratiba yako. Kwa hiyo baadaye niliweza kutulia na kutengeneza ratiba yangu ya darasani na ya biashara, kwamba asubuhi huwa chuo kikuu huwa hatuingii darasani kutoka saa 2 mpaka saa 10 kama sekondari. Huwa chuo unaenda kwa muda ambao una kipindi, na huwa vipindi vya darasani huwa havizidi masaa 2, ni lisaa moja masaa 2. Kwa hiyo pale mimi niweza kutulia na kutengeneza ratiba yangu ya wiki nzima kwamba siku fulani siku fulani nitakuwa darasani, lakini siku fulani nitakuwa sipo darasani, na muda fulani nitakuwa darasani, muda fulani sitakuwa darasani. Kwa hiyo ule muda ndio niweza kutumia kuhudumia wateja wangu. Lakini pia kumbuka kwamba mwanzo ni kitu ambacho nafanya sana online. Kwa hiyo hata nikiwa chuo ni muda nimetulia, naweza nikawa nahudumia wateja wangu kupitia online. Ikifika sasa sehemu ya kuwapelekea mizigo au vitu vyao, ndio ule muda ambao natumia muda ambao sio wa darasani kuhudumia, kuwapelekea bidhaa zao.
Sawa. Watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Fahamu Zaidi Channel, nadhani wameshafahamu mengi kumuhusu Siray. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nipo na Siray hapa. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao ni watengenezaji wa furniture bora za ndani. Hapa nipo na vitu vyote ambavyo vinatoka Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Wakati tunafika tamati, mtazamaji pengine anataka afanye biashara na wewe, pengine labda anataka aingie kwenye darasa la namna anavyoweza kufanya ujasiriamali mtandaoni, lakini pengine ana changamoto anakutana nazo, anataka msaada kutoka kwako. Unapatikanaje?
Kwanza nina darasa langu ambalo huwa nafundisha vijana wenzangu kuhusu ujasiriamali. Mara nyingi huwa tunafanyaga kila weekend darasa la ujasiriamali, tunajifunza fursa mbalimbali zilizopo mtaani. Kwa hiyo mimi napatikana, kwanza nakuwa na business card kama hii hapa, ambao hii business card ndio ilikuwa imebeba taarifa zangu zote, ambao pia katika business card yangu hii hapa kuna namba za simu, ambazo hii namba za simu muda wowote ukinitafuta mimi unanipata mimi kupitia WhatsApp, lakini pia kwa kupiga kawaida, ambao ni 07 666 80 882, 07 666 80 882, au pia unaweza kupiga kwa line ya kawaida 06 20 75 82 85, 06 20 75 82 85. Lakini pia tunapatikana kwa mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook kama Siray Best Fashion, lakini pia kupitia Instagram tunapatikana kama Siray Best Fashion, ndio tunapatikana. Kwa hiyo mimi tunatoa ushauri mara nyingi, kama siku za Jumamosi tunakuwa na hilo darasa kama nilivyokuambia, tuna darasa la WhatsApp, tunafundisha vijana kwa namna ya kuanza ujasiriamali, lakini pia namna ya kutambua fursa zilizopo mtaani, na ni bure kabisa, kwa sababu ile ni kama karama ambao silipishi mtu, kwa sababu na mimi nilikuwa nimepata kujifunza kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hata mimi pia tunawafundisha watu bure kabisa ni. Lakini pia kuhusu ujasiriamali ambao tayari ameshaanza safari ya ujasiriamali, pia natoa ushauri bure kabisa ni. Lakini pia wale ambao wanapenda kufanya kazi na mimi pia nawakaribisha, kwa sababu pia na wajasiriamali wengi ambao wanakuta wanakuja anasema kwamba natamani labda nifanye biashara lakini sina mtaji. Kwa kifupi tu kwamba mimi biashara ya hizi sikuanza na mtaji, unaona? Ni kwa sababu ni biashara ambazo siku hizi unaweza ukaja kwangu ukaniomba labda ufanye biashara na mimi. Mimi nitakachokifanya naye kwamba nitakupa sample ya bidhaa zangu, wewe utakuwa una post status mitandaoni, status Facebook, Instagram. Ukipata wateja tayari unamleta mteja hapa ofisini, anapata mzigo au mavazi yake, naye pale unapata faida. Kwa hiyo unaweza ukaanza kama wakala. Baadaye kama wakala ukipata mtaji wako hata 60,000 unaweza ukaanza nayo kabisa na ukafanya biashara, kwa sababu hata mimi nilipoanzia ni hivyo. Sikuanza sana, nilijifunza tu kwa rafiki yangu ambaye tayari alikuwa ana ofisi tayari. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo najifunza mpaka siku nimepata mtaji na mimi nikaanza kusimama kama hapa. Kwa hiyo nawakaribisha kabisa, mlango uko wazi, ni bure kabisa.
Asante sana mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel. Maneno hayo na ushauri bora kabisa ndio unao tufikisha tamati siku ya leo. Nilikuwa na Siray kutokea Home of Best Fashion, ambaye amedadavua na sisi katika magumu yote ambayo tulikuwa nayo kuhusu fursa za mtandaoni, lakini ametoa dirisha ambalo liko wazi. Kama wewe uko tayari kutaka fursa yoyote kupitia Siray Home of Best Fashion, namba zake za simu zinapita hapo chini, anapatikana muda wowote, na bado yuko na darasa huru ambalo anatoa elimu ya ujasiriamali na fursa za ujasiriamali mtandaoni. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, mpaka hapo sina la ziada. Bye bye.